Baba, tuko chini ya miguu yako, tumenyenyekea, tunashukuru, tunatubu, tunakuabudu, maana wewe ni Mungu wa upendo. Asante maana ulipotuumba, ulituumba kwa mfano wako. Yes Lord, ulituumba kwa mfano wako. Na kwa hivyo tunakataa mifano mingine ambayo si yako. Ulituumba ukatupatia akili ambazo ni timamu. Lakini shetani muovu akaja akaataka, akapitia kwa magonjwa, akapitia kwa uchawi na situations mbalimbali, zikabeba akili za wapendwa wetu. Leo hii tunasimama kwenye pengo Bwana, kwa sababu ya wapendwa wetu ambao fahamu zao zilipotea. Wanafanya mambo ya kiajabu. Wengine wamekuwa in and out of hospital, wamekunywa madawa. Pesa zetu Mwenyezi Mungu zimeishia kwa magonjwa. Angalau akili zao zirudi zikiwa timamu. Wanapomaliza yale madawa, ile hali inarudi vile vile. Oh Jesus, we need you Lord. Jesus, we need you Jehovah, ambaye ulituumba na ukaweka ndani yetu akili ambayo ni timamu. Hii ndio akili ambayo tunarudisha katika jina la Yesu. Shetani, tunajua kwamba wewe ni mwongo. We command you now devil. Ondoa mikono yako katika mawazo yetu. Ondoa mikono yako michafu katika fahamu za wapendwa wetu. Umekamata akili zao ukawasumbua. Sasa hivi we command you devil, achilia akili zao, achilia akili zao kule ambako ulizizika. Sasa hivi tunaingia pale katika jina la Yesu. Tunazitoa, tunazitoa kaburi ambako ulipeleka akili za wapendwa wetu. Sasa hivi tunafungua, tunafungua hizo kaburi, tunazifungua kwa nguvu za Yesu, na tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho. Hebu wekelea mikono yako juu ya kichwa, wekelea mikono yako juu ya kichwa kwa dakika tu moja. Baba, tumewekelea mikono yetu juu ya vichwa vyetu as a sign, Jehova, ya kurejesha. Tunarejesha hizo akili zilizopotea, tunarejesha hizo fahamu ambazo zimepotea. Tunasema spirit ya magonjwa ya akili, spirit ya wenda wazimu, you are not our portion. Ondoka kwa familia zetu, ondoka kwa familia zetu. Misingi ya kufanya akili zetu ziweze kupotea, misingi ya kiuchawi, misingi ya akili mbaya mbaya, misingi ya wenda wazimu, leo hii tunakukataa, leo hii tunakukataa, leo hii tunakubomoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunatangaza soberness ya ajabu in the mighty name of Jesus. Receive soberness, receive peace of your mind. Oh, Jehova amerejesha. Pokea akili mpya, pokea akili timamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. We speak freedom in Jesus' mighty name. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen.